Nina furaha kurudi kwenye klabu hiki kizuri. Nimeisaidia pia Chelsea kama mtoto. Njia ambayo klabu inaenda inaendana na yangu kabisa. Furaha hii inakuja wakati mzuri na tunaweza kupata mafanikio mengi pamoja.
Dendoncker. Little Dries Mertens. It's come to Lukaku, who would not miss from there. Chaotic Russian defending. Lukaku in glorious isolation with as much time and space as he would wish to feast upon. Hold through here for Lukaku to seal the deal.
Romelu Menama Lukaku Bolingoli alizaliwa tarehe 13 Mei mwaka 1993. Lukaku alikuwa kwenye vitabu vya Chelsea kati ya mwaka 2011 na 14. Hivi sasa rasmi amejiunga na klabu ya soka ya Chelsea na tayari imekwisha thibitika Romelu Lukaku anajiunga na Chelsea kwa makubaliano ya kudumu kutoka International Milan kutoka nchini Italia kwa euro milioni 115. Mbelgiji huyu amesaini mkataba miaka 5 na ataongeza nguvu ya ushambuliaji kwa mabingwa Ulaya klabu ya soka Chelsea chini ya kocha Thomas Tuchel, na huu unakuwa ni uuzaji mkubwa zaidi katika historia ya Serie A. Bolingoli rasmi anarejea katika klabu ya soka ya Chelsea. Akiwa na umri wa miaka 18 alitua Stamford Bridge kutoka Anderlecht kutoka pale nchini Ubelgiji majira ya joto mwaka 2011 na alicheza michezo 15 akiwa katika klabu ya soka Chelsea. Ndani ya misimu mitatu, miwili alitumika kwa mkopo kabla ya kuhamia Everton, Manchester United na baadaye akahamia International Milan kutoka pale nchini Italia, na hivi sasa ameweza kurejea katika klabu ya soka ya Chelsea. Akiwa Inter Milan, Lukaku alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi ya Europa ya msimu wa mnamo mwaka 2019-20 na alikuwa sehemu muhimu wakati International Milan pia ikishinda Serie A msimu uliopita tunafahamu, na magoli yake 24 na assist 11 zilimfanya kuwa MVP pale Serie A, na hivi sasa ana miaka 28 na alitajwa pia katika timu ya mashindano ya UEFA Euro 2020. Na Romelu Lukaku hivi sasa anakuwa nambari 1 kama mchezaji aliyesajiliwa kwa pesa nyingi zaidi kuliko mchezaji yeyote duniani kwa sajili zote akiwa mchezaji. Wachezaji wengine ni Neymar, Cristiano Ronaldo, Alvaro Morata pamoja na Kylian Mbappe, hali kadhalika Eden Hazard. Lakini pia Romelu Lukaku anaungana na wachezaji wengine kama Didier Drogba, David Luiz, Nemanja Matic, Graham Le Saux pamoja na Sparkman kwa wachezaji ambao wamewahi kusajiliwa na Chelsea mara mbili. Anaungana na Didier Drogba, umeona bana. Lakini pia kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, kwa mujibu pia wa minyapio mbalimbali, Romelu Lukaku atakabidhiwa jezi nambari 18 ambayo alikuwa akiivaa Olivier Jonathan Giroud ambaye hivi sasa amejiunga na klabu ya soka ya AC Milan kutoka pale nchini Italia. Sasa usajili wa Romelu Lukaku Bolingoli kurejea katika klabu ya soka ya Chelsea unaupa asilimia ngapi? Hakikisha unaandika maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo chini, lakini pia hakikisha una subscribe Darajani 1905 kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, ili uweze kupata habari za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Hosea kutoka Darajani 1905.